Abubakari Mwasa, mkuu wa mkoa wa Kagera, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa kaka yangu Martin Shigela, mkuu wa mkoa wa Geita, ukiwa unawaka na unameremeta. Aidha, nakiri kuwapokea wakimbiza Mwenge wa Uhuru 6 wakiongoza na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Ismail Ali Ussi. Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoani Kagera utakimbizwa umbali wa kilomita 1040, utazindua, kufungua na kuweka mawe ya msingi miradi 58 yenye thamani ya shilingi bilioni 23.8. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, nikuthibitishie miradi yote imeandaliwa kwa ubora unaokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Napenda nitumie fursa hii nami kama ulivyokumbusha wewe nikumbushe tena madhumuni au malengo ya kuwashwa kwa Mwenge wa Uhuru Tanzania. Mwenge wa Uhuru uliwashwa kwa nia ya kuleta matumaini pasipo na matumaini, upendo palipo na chuki, heshima palipo na dharau. Na kwa sasa tunautumia Mwenge wa Uhuru kama chombo muhimu cha kuhimiza maendeleo katika maeneo yote ya Tanzania na kuwahimiza vijana na Watanzania kwa ujumla kuamini katika uzalendo. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, majigambo ni jambo moja linalohimizwa, na mimi naomba nitumie fursa hii kujigamba. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, hapa tuliposimama, mkoa wa Kagera ndio mtetezi wa kombe la Mwenge wa Uhuru kitaifa, kwa maana ya kwamba mwaka jana mkoa wa Kagera ndio ulikuwa wa kwanza, lakini halmashauri uliopo, halmashauri ya Muleba, ndio ilikuwa ya kwanza kitaifa. Niliyesimama hapa, mkuu wa mkoa wa Kagera, napenda kutoa ushuhuda kwamba katika kipindi changu cha uongozi nimefanikiwa kuwa mshindi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa nafasi ya kwanza mara 4 tangu nimekuwa kiongozi. Nini siri ya mafanikio ya ushindi huo? Mafanikio haya yanatokana na kuvisoma, kuvielewa na kuvitafsiri vigezo kwa usahihi na kuvizingatia katika mbio za Mwenge wa Uhuru.